Tutaendelea kustruggle kwa sababu nikiangalia kwenye eneo, kwa sababu Simba na Yanga kwenye mechi tukianza kwenye msimu ulioisha tulikwenda kuhukumiwa katikati na viungo wa Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu wako wana interest kubwa sana. Nikijaribu nikikuangalia nikikutajia viungo ambao walitupoteza kabisa kwenye mechi ya dabi ya tarehe 25, alikuwa ni Khalid Aucho, alikuwa ni mtu anaitwa Duke Abuya pamoja na Max Mpia, Mudathir Yahaya. Waliweza kumaintain eneo la katikati na kuwapoteza viungo wa Simba wote. Kwa hiyo ukiwini kupata viungo ambao wataweza kumaintain katikati, wewe utakuwa umewini kwenye game zako ambazo Simba na Yanga wanacheza. Sasa ni swali ambalo najiuliza, Simba tutaweza kupata viungo sahihi wakuja kuweza kucompete na viungo wa Dar es Salaam Young Africans ambao tayari sasa hivi kuna baadhi yao wameongezeka? Either ni mchezaji ambaye mimi namjua alikuja kufanya namba chafu kwenye mechi ya Simba na Yanga, mechi ya Simba wakati wanacheza na Sifa Faction, tulikuwepo wote Taifa, si ndivyo? Alikuwepo ni Musa Barakonte, alichafua katikati na kuharibu mbinu za kocha Fadlu Davids. Ilibidi Simba wasipite katikati, Simba wajaribu kupita katika wide kupitia mawinga wao pembeni, na mzungumzia Elie Mpanzu pamoja na Kibu Denis, walijaribu kupitia huko kwa sababu katikati yule mwamba alizima kabisa kuharibu mbinu za Fadlu Davids, na Fadlu Davids akatoa agizo kwa management, nileteni yule kijana kwa sababu anajaribu kucheza mpira ambao mimi nauhitaji, kuzima na kuharibu mbinu za mpinzani. Kwa yule kijana namhitaji aje upande wa pili. Kweli waliweza kukaa naye, wali meeting sana na yule na Musa Barakonte, lakini isivyokuwa bahati tulimkosa. Kwa hiyo mimi naamini Fadlu Davids anafahamu, na yeye kwenye mechi ya mwisho ya Simba na Yanga uwanja wa Taifa anafanyiwa interview, alikiri kwamba Yanga ina wachezaji ambao wa kupambana kwenye mechi kubwa na kuweza kupata matokeo. Yaani Simba hakuna wachezaji ambao wa kucheza mechi kubwa. Yaani interest za wachezaji wa Simba bado ni ndogo ukikompare na wachezaji wa Yanga. Hiyo kauli sijaiongea mimi, ameiongea kocha wa Simba Fadlu Davids. Kwa hiyo nini ambacho atakuja kukifanya, kwa sababu tayari ameona weakness za Simba ukikompia na Yanga, kwa sababu Yanga ina wachezaji ambao wale tuliokuwa tunacheza nao msimu wa mwaka jana wote wapo, hakuna hata mmoja aliyotoka zaidi tu ya Khalid Aucho. Sijui unanielewa? Khalid Aucho peke yake ndo katoka pale. Kwa mimi naamini yeye Fadlu Davids akijaribu kufanya marekebisho, kujaribu kuangalia na kioo cha pili upande wa pili Dar es Salaam Young Africans, mimi naamini tutakuwa na timu nzuri ya kutengeneza ushindani. Yep.
Naam, tuzungumzie upande wa Young Africans. Young Africans wao wameendelea kufanya yale ambayo wakiyafanya kila wakati, kwa maana ya kutangaza wachezaji wapya, lakini pia na kuwaboresha baadhi ya mikataba baadhi ya wachezaji wa pale pale. Lakini kitu ambacho kimeleta maswali mengi ni kuhusiana na wachezaji ambao wameongeza mkataba kama yule mdogo anaitwa Dennis Nkane, lakini pia na Azizi Andabwile, kwamba hao hawakucheza sana katika msimu uliopita, pengine wamecheza mechi kama wamecheza sana, wamecheza labda pengine mechi 5 peke yake. Wanasema kwa nini hao wamecheza? Yanga wamelenga nini?
Kuna watu hawawezi kuelewa nini maana ya mpira. Alafu Simba na Yanga ni vilabu ambavyo vina pressure kubwa sana. Leo hii unaweza kumtoa mchezaji Mashujaa ukamleta Simba, sicheze kwa pressure. Wewe si umemuona Omari Omari kacheza mechi ngapi Simba? Kila akigusa mpira ule kule. Akigusa akitaka kucontrol mpira ule kule. Afu akienda Mashujaa hakuna mtu ambaye ana skills nzuri kama Omari Omari, lakini amekuja kwenye klabu yenye pressure kubwa. Nini mimi naelewa sana uongozi wa Dar es Salaam Young Africans kumuongezea mtu kama Dennis Nkane, kumuongezea mtu kama Azizi Andabwile, kwa sababu kwenye karia hii ya ndani kumpata namba 6 ambaye anakuofa kwenye namba mbili tofauti. Azizi Andabwile anakuofa namba 6, anakuofa center back, si ndivyo? Anakuofa namba 2 na anacheza kama kawaida. Sijui unanielewa? Kwa hiyo tayari anaelewa DNA ya Yanga inahitaji nini. Anajua pressure ya Yanga mimi nimeshaimeza kwenye mechi kubwa, mimi nacheza, maisha ya Yanga nayajua, mashabiki wanataka nini najua. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kuna mtu anaweza asimuone faida ya yule mtu, lakini kuna siku anaweza, kwa mfano kama Jonas Mkude. Leo Jonas Mkude Yanga somempa thank you, akitoka pale aende akazime na Mungo, baba kule ni lulu. Na tulimuona Jonas Mkude mechi ya Yanga anacheza na Mamelodi. Mamelodi walikutana na Dar es Salaam Young Africans bila Khalid Aucho. Mudathir Yahya alishuka chini.
Jonas Mkude alicheza vizuri sana pamoja na Mudathir Yahya. Walicheza partnership nzuri mno ya kiungo. Kila mtu walikuwa wanarudi kuja kusaidiana na wenzake kwa sababu unacheza na timu ambayo ina quality kubwa, ni lazima uende kuwaheshimu. Na ndio maana Mamelodi walitawala dimba kutoka mechi ya kwanza mpaka mechi ya pili, kwa sababu Yanga walikuwa ni timu ya pili katika mchezo, lazima uende kuwaheshimu kwa sababu Mamelodi ni watu wa kudominate. Kwa hiyo walikuwa wamewini, lakini Jonas Mkude aliwika, aling'aa katika zile mechi zote mbili. Kwa hiyo angalia ni jinsi gani ni mchezaji ambaye hapati nafasi, lakini leo hii ukimweka kwenye numbers, ukimpa ukiingia naye dressing room, ukajaribu kumfanyia counseling nzuri, anakuofa kile kitu ambacho wewe unakihitaji. Kwa hiyo mimi sishangae ni kwa nini Dennis Nkane pamoja na Azizi Andambwile kuongezewa mkataba. Ninajua Dar es Salaam Young Africans ina mashindano mengi, ina tournament nyingi zaidi ya mashindano matano. Kwa hiyo ni lazima uwe na kikosi kipana ambacho unajua Dennis Nkane ni mchezaji mzoefu. Unakumbuka Azam Federation ilifanyika Arusha, ni mchezaji ambaye alikuwa lulu kwenda kuisawazishia Dar es Salaam Young Africans goli ambao Dar es Salaam Young Africans alikuwa nyuma. Kwa ni mchezaji ambaye anajua kucheza na pressure, sio mchezaji ambaye akisikia kelele za mashabiki hata mpira anauachia, tayari anafahamu Yanga wanahitaji nini. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinafanyika. Mimi naelewa sana uongozi wa Dar es Salaam Young Africans. Kwa yote kwa yote walichokifanya kwangu mimi na support kwa sababu wamewaweka wachezaji ambao sisi pia ni hitaji letu kubwa sana kwamba vijana waweze kubaki na wafanye vitu vizuri sana ili iwe tegemeo kwa timu yetu ya taifa baadaye. Naam.
Kwa kumalizia, Young Africans kiu yao ni kwenda katika hatua ya makundi katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Pengine katika hiki ambacho wamekifanya kwa maana ya usajili, huenda hii ikawa ni mwarobaini tosha kwa ajili ya kwenda kufika katika target yao ambao wameweka wao.
Ya kwanza kabisa Yanga sasa hivi wako kwenye project. Wako kwenye project sio ya kutengeneza timu, wako kwenye project ya kutengeneza namba. Wako kwenye project ya kutengeneza namba ya kuwapandisha kwenye link za CAF. Hii project yao mimi naielewa wanapoanzia makundi, kwa sababu consistency ya Yanga kwenye mashindano ya kimataifa sio nzuri. Sasa wameamua kutengeneza project kuanzia na makundi kwa huu mwaka wa kwanza. Mimi na uhakika Yanga kufika robo sio issue, ila wanataka kutengeneza consistency yao kwa hii project yao, wanataka kuanzia makundi. Kama engineer alivyosema, tunahitaji kuanzia makundi. Yaani sisi tukifika makundi, malengo yetu sisi ni makundi. Tunahitaji kutoka makundi, kama tukifika mbele it's okay. Lakini wao malengo yao ni makundi, na ndo sehemu sahihi ya kutengeneza hiyo project. Mimi na hakika kabisa Yanga kufika robo sio issue. Kwa hiyo wanahitaji kutengeneza consistency sasa kutoka robo, no, kutoka makundi kwenda robo. Wakitengeneza ndani ya miaka mitatu, tayari namba zinapanda. Kwani Simba na ubora gani baba kwenye mashindano ya kimataifa? Ni mwendelezo alokuwa nao. Kuulinda ubora wake wa kuingia robo zaidi ya mara saba, miaka 7 mfululizo bila kutoka robo. Kwa hiyo hata Yanga pia wakitengeneza hiyo consistency nzuri ya kutoka makundi kwenda robo zaidi ya miaka mitatu ambao wao wamejiwekea, mimi naamini namba zinapanda, kwa sababu ukiangalia sasa hivi wako nafasi ya 13. Ina maana wakitengeneza consistency ya miaka mitatu tu hapa tayari wamewin kufika kwenye lenki nzuri ya CAF. Kwa hiyo mimi ninaamini hiki ambacho engineer alichotuambia kwamba Yanga kufika robo, mimi naamini hakuhitaji pressure kubwa, lakini Yanga kwa usajili wake, Yanga kwa ubora wake kufika makundi ni swala ambalo mimi naamini ni dogo sana. Nini ambacho kakilenga ni kuondoa pressure ya mashabiki, kutoa pressure ya wachezaji, ili wahakikishe wanawaofa kwa asilimia kubwa ili kupita yale malengo ambayo uongozi waliyaweka. Mimi bado nina imani Dar es Salaam Young Africans kufika katika hatua ya robo. Mimi hapa naamini hivyo. Naam.
Unadhani kipi inaweka amani ndani ya Young Africans mpaka sasa kuonekana wao wana amani sana, ambapo ikiwa wao hawajafika hata katika makundi, kwa nini wao wanakuwa na amani sana?
Ndio maana nikakwambia hivi. Ndio maana hata usajili wa Simba unapofanyika kuna baadhi ya watu hawana imani nao. Kwa sababu ya mwendelezo wa wachezaji ambao wanakuja Simba wameshindwa kufanya vizuri ndani ya miaka hii minne. Yanga atakachokifanya kwenye usajili watu wanapiga wanakanga chips tu. Kwa sababu ya matokeo ambayo Yanga anayapata.
Yaani sasa hivi Yanga wako kibiashara zaidi na siku zote mpira unaangalia upepo unakokwenda. Yanga kuna upepo, Yanga kuna maelewano, Yanga kuna amani, na ndio maana kila kitu kinachofanyika na amani hiyo haiji tu, amani inakuja kwa vitendo. Kwa hiyo mimi naamini hiki kinachofanyika Yanga ni uwekezaji mzuri, supporting ya viongozi pamoja na mashabiki, kwa sababu mashabiki wenyewe wanaisupport klabu yao, si ndivyo? Wanaisupport klabu yao katika kutoa pesa kwenda kuingia kwa wanachama, kukata kadi ili kuisupport klabu, sio kwa maneno. Kama sisi wana Simba tulivyokuwa, asilimia kubwa sisi ni watu wa porojo, wengi wao hawana kadi. Sasa tunaishia kelele za nje tu, hatuna uwezo wa msuli kwenda kuisupport timu yetu. Kwa hiyo mimi naamini wanachokifanya Yanga, management ya Yanga walivyokuwa karibu na wanachama, wako karibu sana. Easy. Sasa hivi hapa nikikwambia mimi mshabiki yoyote wa Yanga kumuona Alfati Haji easy. Shabiki wa Yanga, mwanachama wa Yanga kumuona Engineer Hersi Said easy, kwa sababu ya yale maisha waliojijengea ni ya karibu mno. Kwa hiyo mimi naamini Yanga amani ipo kwa sababu ya ule umoja wao waliotengeneza kuwa karibu. Amani yao wameileta karibu kwa haya matokeo wanayoyapata. Amani ipo Dar es Salaam Young Africans kwa vikombe jinsi wanavyovipata. Siku zote klabu haijatengenezwa kwa sababu ya kwenda tu kuangaliana uso. Ni mapambano yanayopatikana kwenye pitch, mkashinda, mnachokigombea mkakipata. Full stop. Hiyo ndo amani ya klabu. Lakini mkawa nyinyi mnakimbiza upepo, mnapomaliza mashindano hakuna kitu. Amani lazima ikosekane, na vurugu inaweza pia ikatokea, kwa sababu asilimia kubwa ya mashabiki wa Simba wanahitaji kuwafunga Yanga. Utamfungaje Yanga wakati wewe ukigombea na huyo mchezaji Balla Conte, yeye mwenzako anamuini kumchukua, ambaye ndiye alikuwa mchezaji huyo. Huyo mchezaji ndo alikuwa pendekezo la mwalimu. Sijui unanielewa? Hatuna sasa hivi mbadala namba 6 pale. Hatuna mbadala Yusuf Kagoma, hatuna namba 6. Namba 3 wametoka wote, namba 3 wametoka wote. Ina maana leo kocha ana kazi kubwa. Ina maana namba 3 atakapokuja, maana Sen ameondoka na Uma, ameondoka na Shabalala. Ina maana pale atakayekuja lazima aanze kutengenezwa upya. Simba inahitaji hiki, inahitaji kile, inahitaji hiki mpaka aje ingie kwenye mfumo. Si ndivyo? Kwa hicho kitendo tena muda umeondoka. Kwa mimi naamini huu sio muda kumtafuta mchezaji kuanza kuja kumtrain. Simba moja kwa moja. Mbona Elie Mpanzu ameingia moja kwa moja baba? Kwa hiyo mimi naamini Dar es Salaam Young Africans amani inapatikana kwa maisha ambayo wanayaishi, vikombe, amani ambayo wanaishi na uongozi wao, mashabiki wanaishi kama familia moja. Naamini hivyo.
Nitakuwa nimekosea sana kama nisipokuuliza hili swali ambalo wamekuwa wakihitaji kulisikia kwamba sasa hivi tumeona kuna utulivu ndani ya Simba, kwa maana yale maneno ya kwamba hatumtaji Mangungu hatuyasikii tena, ya kwamba zile jezi tena hatuvai, sasa hivi hatuisikii. Hii ni kwa nini wameamua kunyamaza?
Ndio maana nasema hivi, baadhi ya mashabiki wa Simba, yani baadhi yao akili zao ni kama maji ya bahari.
Kwa nini?
Ninapozungumza akili za baadhi ya mashabiki, baadhi ya mashabiki wa Simba akili zao kama maji ya bahari. Yaani kuna wakati maji yanarudi, kuna wakati maji yanaondoka. Sasa tuulize, yanapoondoka yanakwenda wapi? Ni kwa nini nimeongea hivyo? Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba kwa huyu Musa Balla Conte waliongea kwamba akicheza Yanga huyu mchezaji huyu Musa Balla Conte akichezea Yanga huyu, mje mnichape fimbo. Kuna mwingine akasema mimi huyu mchezaji akicheza Yanga sitojihusisha tena na mpira. Sasa unaona ni mashabiki ambao wana akili timamu? Hawa wako serious na mpira? Hawa wanauheshimu mpira? Hawaheshimu mpira. Mchezaji hawezi kuja kucheza kwenye timu kwa mapenzi. Kwa hiyo leo hii wanahama, wanaongea vitu vingine. Sasa leo huwezi kusimama na watu kwenye media kama hii ukaongea vitu vya msingi kwa kusikiliza, wanakuona wewe kama punguani. Unaongea vitu vya ushabiki, hauendi kuheshimu mpira, kumlisha mtu ambaye haelewi kitu gani kinaendelea kwenye mpira na wewe ukamuelimisha. Kwa sababu sisi ni binadamu. Mimi kuna kitu nakijua, brother Matola wewe ukijui. Kuna kitu wewe unakijua, mimi sikijui, tunapeana.
Sasa ukiwa unanilisha mimi uongo, mimi naamini kile unachonilisha wewe uongo. Maisha hayaendi hivyo. Nikosoe ili mimi kesho nisifanye kile ambacho wewe ukipendi. Hayo ndo maisha ya binadamu. Mimi nikikusifia wewe kwenye baya, wewe unavimba na lile baya. Sasa maisha hayaendi hivyo. Nikosoe mdogo wangu Sam Simba, watu hawaishi hivyo. Nenda hivi, fanya hivi. Kweli kumbe mimi nakosea. Na ndio maana mimi nakaa kwenye kuikosoa Simba. Kuna baadhi ya watu wanaona mimi mbaya, si ndivyo? Sasa watu leo hii walikwenda kumtukana sana mzee wangu Mangungu. Atoke, tunampa masaa 24, atoke mzee yule anayehujumu sijui nini, maneno kibao, kumdhalilisha yule mzee ana familia, matusi, ana familia. Leo hii wametulia na yule ndo mwenyekiti wetu, si ndivyo? Sasa wale watu sasa hivi wanajisikiaje? Hebu niambie brother, wanajisikiaje? Yupo kwa katiba pale, hajaenda kukaa tu kipumbavu, ameenda kwa taratibu, kawekwa na wanachama. Sasa wewe unatoka huko umepewa vishingi 200 vyako, sijui umepewa na nani, unaenda kumtukana mtu. Maisha hayaendi hivyo. Wote sisi tuna ziki, lakini usiendekeze ziki. Sasa leo hii mimi nikiongea kwamba baadhi ya mashabiki wa Simba akili zao kama maji ya bahari, na sababu za msingi. Leo hii wewe unaongea tu hatuendi kuvaa jezi za Simba. Wewe unaijua Simba vizuri? Wewe kama huitaki Simba kaa kwako. Alafu uone kama kuna mtu atakufuata, twende tukanunue jezi. Simba ina watu bwana. Simba ina watu. Wewe kama muona Simba huipendi, kaa pembeni. Kwa hiyo mimi nataka kuamini huu sio wakati sasa wa kunyoshana vidole. Tukae wote chini, twende na slogan yetu inasema Simba nguvu moja. Ndio maana halisi ya Simba Sports Club. Tukitengeneza matabaka tutarudi kule kule, na wenzetu upande wa pili wataendelea kushaini. Kwa nini tuwape nafasi? Huu ni wakati tunafanya usajili. Kila mchezaji anajua nini amekuja kuipambania Simba kwa asilimia kubwa, ili kuja kupata makombe, ili kuja kupambana Simba ifanye vizuri, na yeye pia kujitengenezea status yake nzuri. Si huyu Shefando Maloni ameondoka, leo hii tumemuona tayari ameshaanza kutrain kwenye timu yake ya USM Alger kwa ubora ambao ameonekana kwenye klabu kubwa. Simba ni klabu kubwa, unapotoka hapa kuna baadhi ya timu zinakulilia. Kwa yote kwa yote, huu sio wakati wa kunyoshana vidole, tuendelee kufanya vitu ili tuhakikishe Simba yetu tunaipambania kwa mema. Mimi ndo shabiki mmoja ambaye naipenda Simba Sports Club. Naamini baadhi ya mashabiki wa Simba waache njaa kwenda kupewa kama alivyosema Mo, walipewa 200 shilingi 20,000 Selena, ili mradi kufanya vitu vya tofauti. Sio mimi, clip yake ilitembea sana, sijui kama ulibahatika kuiona. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanatumika ili kwenda kumchafua mzee wangu Mangungu. Mzee Mangungu yuko sahihi sana, na mimi naamini hakuna mtu anaweza kaa kiongozi wa Simba kwenye mamlaka kubwa akaanza kuifitinisha timu ili iharibu. Performance ya timu ilikuwa timu bado. Mimi nilishawaambia baadhi ya mashabiki wa Simba, hatuwezi kupata kikombe cha aina chochote msimu uliopita 24-25. Yale yote niliyoyatabiri yametokea. Mimi naamini kama tukitembea na mihemko ya mioyo yetu kuzipenda vilabu sana bila kupenda mpira, kila siku tutakuwa tunalopoka maneno na tutakuja kufa. Penda mpira kwanza, acha kupenda timu. Mimi naitwa Sam Simba. Namba yangu ya simu ni ile ile 0694 28 53 30. Official unanipata kama Sam Simba. Mimi naipenda Simba kuliko shabiki yoyote. Japo wana Simba hawaniamini kwamba mimi ni Simba. Damu.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana kiongozi.